Msimu wa mapenzi mbashara, nazungumzia mwezi wa pili ambao ni mwezi wa wapendanao kwa jinsi watu wanavyosema na mimi ninavyoelewa. Pia wasanii wetu nao hawako nyuma, ngoma ambazo wanazitoa ni ngoma fulani hivi za kubembelezana, za kimapenzi, za kuendana sawa na huu msimu. Sasa NUH MZIWANDA ameachia ngoma ambayo amemshirikisha Aslay, inaitwa Kanidondokea. Tumepiga naye story na amefunguka vitu vingi sana kuhusu hiyo ngoma. Tumsikilize NUH MZIWANDA huyo hapa.
Kwanza kabisa ilitokea tu, haikupangwa kusema tumekaa tupange tufanye nyimbo. Tulikutana kwenye show Mwanza, umeona, kwa tukawa tupo hoteli tu, tukaona kwa nini tusifanye ngoma basi, tukachukua vifaa tukafunga pale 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 hoteli, tukafanya nyimbo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilitokea freestyle tu kusema tufanye. Kwa hiyo tulichokifanya tukaona ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa pia. Tukaona poa, ngoja tuachie basi. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Kwa wasanii ambao we umetokea umewashirikisha, utofauti wa Aslay na wasanii wengine ambao ushawahi kufanya nao collab ni upi?
Wote ninaona wako vizuri kiukweli kwenye collab, lakini kila mtu anakokuwa na ladha yake, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Aslay ni mtu ambaye anashare sana kitu hadi kitu kinakamilika, umeelewa?
Yeah.
Ni mtu ambaye kwenye labda uandishi, kwenye hivi labda kuna hiki kuna hiki, yani ni mtu ambaye anapenda sana kifanyike kitu kizuri zaidi, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo utofauti wake uko hapo. Kwa hiyo kila mtu pia ana kitu chake, unajua watu wote hatuwezi kufanana. Yeah.
Video naona ni bado, video tutarajie lini, na production ya audio imefanyika na nani, labda na video atakuwa amefanya mtu gani?
Video ameshoot Hanscana na hiyo audio nimetengeneza mimi mwenyewe, nimeelewa, nimeproduce mimi mwenyewe, ila mixing na mastering amefanya VM.
Yeah. Yeah.
Unaona, ni producer mpya kabisa kwenye mixing na mastering ambaye anafanya vizuri, kwa hiyo nimemwamini ndo kafanya mixing na mastering. Yeah.
Mapokeo ya watu kwa ngoma yako, kwa sababu nimeona hata kuna baadhi ya mastaa ambao wameshaanza kuipokea vizuri, kama mtu kama Salama Jabiri ambaye ni mtangazaji mkubwa, Irene Uwoya ambaye ni Bongo Movie ambaye ni mkubwa, naona wameipokea vizuri.
Yeah.
Kwa watu wengine ambao ni mashabiki zako ambao wako mtaani, umeona wameipokeaje?
Yeah. Ngoma imepokelewa vizuri kiukweli, nashukuru Mungu, yani nashukuru Mungu. Umeelewa? Ya, watu wameona kitu ambacho kimefanyika ni kitu kikubwa. Maana kwanza ni collab ambayo pia watu hawakuweza kutegemea kama mimi tunaweza siku tukaja kufanya ngoma mimi na Aslay.
Yeah.
Kwa hiyo ya, kwa hiyo ile love ambayo imeonyeshwa na wale watu ambao wanajua kabisa kitu ambacho kimefanyika, kiukweli inanitosha sana. Cha zaidi tu nije kuachia video, umeelewa, watu wazidi kuenjoy zaidi, lakini audio imepokelewa vizuri kabisa mtaani. Ya, nashukuru Mungu.
Yeah. Kuna swali moja ambalo ningependa kukuuliza nje ya hii ngoma, kwa sababu nimeona ni kama kwa hivi karibuni umekuwa karibu sana na Alikiba.
Yeah.
Tutegemee collab nyingine kati ya wewe na Alikiba?
Anything, chochote kinaweza kutokea, umeelewa, lakini si lazima kuongelea sana hayo kwa sasa.
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye ananisupport na nipo naye very close, umeelewa, hasa hasa kwenye project zangu, kutoa ushauri na kusema toa hiki, fanya hiki. Unajua mimi napenda sana kusikiliza sikio la pili, hata kama mimi nimetengeneza kila kitu, lakini napenda sana watu wawe wanatoa mawazo yao pia, sababu mimi siwezi kuwa perfect kwa kila kitu. Kwa hiyo Ali ni mtu ambaye kinaweza kikatokea chochote, labda unaweza ukasikia collab nyingine na Ali, lakini haiko official sana kuongelea.
Yeah.
Yeah.
Okay, shukrani kwa time yako bro.
Salute sana mzee.